Hadithi inayotuambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi, kwamba alikuwa akilala macho yake na hata siku moja moyo wake haukuwahi kulala. Kwa nini? Wakati mimi na wewe tukilala tunalala fofofo hadi tunakoroma. Bahati mbaya zaidi tunatoka mpaka lenda mdomoni. Tena tukilala tunajikunja goti mpaka puani. Huu ni usingizi ambao tunalala baadhi yetu, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake ndiyo ambayo yalikuwa yakilala, lakini moyo wake haukuwa ikulala. Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe ambaye alikuwa daiman katika kufanya ibada. Alikuwa akifanya ibada mpaka miguu yake inavimba. Nabii alipewa jukumu kutokana na jukumu alizopewa na Allah, jukumu la kuufanyia kazi Uislamu, jukumu la kuueneza Uislamu, jukumu la kuufundisha Uislamu, jukumu la kuunusuru Uislamu. Kwake moyo wake haukuwa na mapumziko. Ni huyu Nabii sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba nabii ni wa mwanzo kwa waumini wote. Kwa tafsiri rahisi, annabiyu aula bilmu'minin, nabii ni bora kwa waumini wote. Yani chukua aula, waumini wa mwanzo tokea Nabii Adam alayhi salam mpaka waumini wa zama hii. Yani mimi na wewe hivi sasa tunatazamana, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumzungumza Allah na Mtume Muhammad. Pia tuweke nia zetu, tumwombe Allah atukidhie mahitaji yetu. Kwa kuwa tumekusanyika hapa sisi ni waumini, lakini pamoja na kwamba sisi ni waumini, Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko sisi. Tena sio sisi tu, chukua zama zote zilizotangulia kabla ya umma huu wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Adam mpaka Nabii Isa mpaka umma huu, yeye nabii ni bora kuliko waumini wote. Wa azwajuhu ummahatuhum. Aya hii pia inawahusisha wakeze nabii. Allah anasema na wakeze nabii ni mama wa Waislamu, yani wake wa mtume ni mama zetu. Lakini ukitazama utaalamu, ufahamu, ufundi na ubora wa kuzungumza na kupanga mambo alionao Allah, hakutuambia Muhammad ni baba yetu, hakusema hivyo. Alipokuja kututambulisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiachilia mbali kwa cheo cha Muhammadu Rasulullah, ukiachilia mbali yeye kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Allah anasema ma kana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammadin ni baba wa yeyote katika wanaume wenu, lakini ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kitinda mimba cha manabii. Kwa nini mtume kwetu si baba yetu, lakini wake zake ni mama zetu? Ni kweli ili jambo ni zuri sana, na kila mwenye mazingatio hapa ndipo anatakiwa kuelewa ubora alionao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nabii sallallahu alayhi wasallam alihalalishiwa wanawake. Allah alimhalalishia wanawake, akasema wanawake wote ni halali kwako utakaowataka wewe kuwa nao kwa idadi uitakayo. Yani mtume hata angetaka kuoa wanawake 100 kwake ni halali, kama ilivyokuwa kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman alikuwa na wanawake 700, wanawake 700 na masuria 300 baadhi ya kila. Sasa wanawake hawa 700 walikuwa wakezi halali Nabii Suleiman, na wote alikuwa akifanya shughuli kisawa sawa. Tena kuna siku moja aliomba dua akamwambia, Rabbi, na kuomba nijalie nguvu za viuno niwaendee wake zangu wote 700 kwa usiku mmoja. Haki ya Mungu nakuambia. Nabii Suleiman akawaendea wake zake, anapiga hapa, anapiga, anapiga, anapiga 700 usiku huu.
Na bado yuko fiti, anamka asubuhi anashika panga anakwenda kupigana vita. Wewe unaweza? Wanaume wa zama hizi, mimi na wewe tunaweza? Bao moja tu chali tena uamki mpaka kesho. Hiyo kesho yenyewe mpaka ubustiwe kwanza. La ilaha Muhammadun. Sasa Nabii sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Allah angemtambulisha kwetu kuwa ni baba yetu, asingelioa, ingelikuwa ni haramu kwake yeye kuoa, kwa sababu haiwezekani baba aoe watoto wake. Kwa kuwa hajapewa cheo hicho na Allah cha kuwa baba yetu, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na Allah akamwambia yule mwanamke utakayemtaka muoe, na yule atakayejileta mwenyewe mchukue, mpe mahari yake, ni halali kwako. Lilipofika swala la wakeze nabii, Allah alisema wakeze nabii wasiolewe, yaani ni haramu wake wa mtume kuolewa baada ya kifo chake, na ni kweli hawakuolewa. Hakuna mwanamke aliyemilikiwa na mtume kama mkewe halali aliyebaki hai baada ya kifo cha nabii. Historia inaeleza kwamba aliolewa, hayupo huyu mwanamke. Ni haramu kuoa mke wa nabii. Sasa we mwanamme unayejiona ni bora, andika usia, andika usia wako, peleka kwa jaji mahakamani. Nakala nyingine peleka kwa kadhi katika ofisi ya dini ya Kiislamu. Nakala nyingine mpe mkuu wa familia yenu. Nakala nyingine bandika kwenye mlango wa nyumba yako. Nakala nyingine mpe mke wako, kwamba mimi nikifa mke wangu asiolewe na mwanamume mwingine. Ukifa tukishakuzika, ile ikiisha, mkeo anatongoza, kubali ukatae, lazima atongozwe, aolewe na mwanamume mwingine. Una ubora huo, una ubora huo kwamba mkeo asiolewe baada ya kifo chako. Ubora ule upo kwa manabii peke yake. Allah akaliweka hilo, na miongoni mwa manabii ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni haramu wakeze wa nabii kuolewa baada ya kifo chake. Ndio maana Allah akasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama wa Waislamu. Ni jukumu lako na mimi pia tuwaheshimu wakeze nabii. Ni jukumu letu Waislamu tuwatii wakeze nabii. Ni jukumu letu tuwasifu kwa sifa nzuri, kwa sababu hawa ndio waliobaki kuutangaza Uislamu baada ya kifo cha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Walijifunza mengi na wakawa ni kiigizo chema kwa wanawake pamoja na wanamme. Ukitazama Mama Aisha radhiyallahu anha alikuja kuulizwa, tena ni swali ambalo lilikuwa la muhimu sana katika Uislamu. Baada ya Mtume, kuna watu hawakumuona Mtume macho kwa macho, kuna watu hawakukaa na Mtume, wangejuaje tabia zake? Ilibidi kwanza waje wamuulize Mama Aisha, vipi kuhusu tabia za mume wako, alikuwaje Nabii sallallahu alaihi wasallam? Mama Aisha akawajibu akasema, kana khulquhu alquran, kwamba tabia za nabii zilikuwa ni Quran. Yani unavyoiona Quran, ukiisoma Qurani ilivyo hivyo, Qurani ilivyo ndivyo tabia za nabii zilivyokuwa. Tazama Qurani ilivyokuwa mwongozo wa maisha kwa waja. Tazama Qurani ilivyokuwa makemeo kwa waja. Tazama Qurani ilivyokuwa ni historia kwa waja. Tazama Qurani ilivyokuwa ndani yake mna dua kwa waja. Kwa hiyo Qurani ni mawaidha, Qurani inakataza, Qurani inaonya, Qurani inaamrisha na yaliyokuwa mazuri. Ndivyo ilivyokuwa tabia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na asilimia kubwa ya wanamme, kama unataka kufahamu tabia za mume wako au za mwanamume yeyote, nenda kamuulize mke wake. Yaani bwana, tuambie, maadamu kuna baadhi ya wanawake wanaweza kaficha kwa ajili ya kuona bana, tuliambiwa mambo ya ndani yasitoke nje, yaliyo mume wako usiyatoe nje. Lakini lau kama si mlango huu kufungwa, wanawake wasizungumze aibu za waume zao, Ingelikuwa kwamba ndo kuna kuja interview kila mwanamke aulizwe kuhusu tabia za mume wake, pasingekalika hapa. Hapa pasingekalika. Uongo kweli? Tena si hapa tu, dunia nzima ingelikuwa si sehemu salama pa kuishi, yaani pangechafuka, kwa sababu kuna baadhi ya wanamme anamgeuza mke wake upande wa nyuma. Uongo kweli? Wako haramu. Yaani mwanamke wewe ukiambiwa na mmeo geuka, mwambie nipe talaka yangu, habithi wewe, hufai kuwa mume wangu, hata kama mmezaa watoto 10. Hakikuambia tu geuka nyuma, haramu. Kaumi Lut, madhambi makubwa sana hayo. Kuna wanamme ambao hawatekelezi haki za wake zao, wapo hawapo? Kuna wanamme ambao wanaishi kwenye ndoa, yani yupo ndani ya ndoa, mguu mmoja kwenye ndoa, mguu na kichogo na sura viko nje ya ndoa. Yani ni hatari. Wanawake wanavumilia mengi. Sasa ikiwa kama wanawake watatoa hizi, wakitaka kutuambia habari za waume zao, dunia hii ingelikuwa sio sehemu salama pa kuishi kila mmoja wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwetu, na kweli tabia zake zilisifika kuanzia nyumbani kwake mpaka barazani kwake mpaka mtaani. Dunia nzima wameelewa tabia zake njema, na yeye amekuwa ni kiigizo chema, na Allah ndio kampasisha. Allah kamtawadha kwenye cheo hicho, Allah kampa madaraka hayo kwamba sisi tumfuate yeye. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa huyu nabii kwenu ni kiigizo chema, hivyo nabii tumfuate. Ndugu zangu ni katika imani, leo ni siku yetu ya tatu katika viwanja hivi, nisipodanganyika. Lengo letu ni kutaka radhi za Allah. Tumekusanyika hapa tufanye ibada, tutoe mawaidha, alafu tufanye dua. Ni ibada hiyo. Hivyo tunataraji radhi za Allah ili Mwenyezi Mungu aturidhie. Lakini kuna jambo moja ambalo ningependa niwahusie kabla ya kuingia katika dua, na jambo lenyewe ni kutosheka. Kutosheka. Maadamu kuna baadhi ya watu wanasema mwanadamu hawezi akatosheka, sio kweli. Kutosheka ni jambo muhimu sana. Naposema kutosheka, mnanielewa? Mnanielewa nikisema kutosheka, mnanielewa? Namaanisha nini? Hebu mniambie namaanisha nini nikisema kutosheka? Namaanisha nini? Kuridhika, eh? Ni kweli. Kuridhika ni jambo muhimu, iwe kwa kidogo ulichonacho au kwa kingi ulichobarikiwa, lazima uridhike, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetoa. Huwa mutina, Allah ndiye anayetupa sisi kwa kila tunachokihitaji, lazima kitoke katika hazina ya Allah. Malaika wamegawanyika katika mafungu tofauti kulingana na kazi maalum. Wako malaika ambao kazi zao ni kufungua pale palipoziba kwenye riziki ya mwanadamu. Kuna malaika kazi yao ni kuomba dua kwa wanadamu, iwe dua za kheri au za shari, inategemea umekaaje katika mkao wako kwenye dunia hii. Kama umekaa vibaya, lazima utaombewa dua mbaya. Kama umekaa vizuri, lazima utaombewa dua nzuri. Kama ile hadithi Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min yaumin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku inayopambazuka kwa mwanadamu ila siku ile wako malaika wawili wanateremka. Wa kwanza anasema akimwomba Allah, ewe Mola wangu, kila anayetoa swadaka kwenye mali zake mzidishie. Mwingine anaomba dua akisema, Allahumma atin mumsika talafa, Mola wangu, yeyote anayebana mali zake na wewe pia mbanie. Hii ni dua mbaya, na dua za malaika ni mustajaba. Wako malaika ambao kazi zao wao ni makatibu, waandishi, wapelelezi. Yani hawa malaika ni walinzi ambao Allah amewaweka wakulinde. Wanakulinda kwa ajili gani? Yaani hawa wanakulinda, hakuna action utakayoifanya kwenye dunia hii lazima itaandikwa kwenye kitabu chako cha matendo yako.
Kiraman katibin, waandishi wawili wa Allah watukufu hawa, ya'lamuna ma tafalun, wanafahamu kila mnachokifanya. Tena hawa hawabaki. Ukienda loji kuzini wako na wewe, unavua baibui lako, wapo tu wanaandika. Ukienda baa kulewa, wapo. Si wamepewa kazi hawa? Yaani wewe ukienda kuroga pia unapanda ungu na wewe na wao humo humo, ngoma draw. Yaani kazi yao hawa ni kuandika, hawakuachi. Yaani kazi yao ni kuandika kila unachokifanya. Ukifanya mema wanaandika, ukifanya mabaya wanaandika. Hivyo mwanadamu tumepewa jukumu hili la sisi kuja duniani ili tufanye ibada. Allah anasema fasbiru ala ma yaqulun, subiri kwa yote watakayozungumza dhidi yako. Wakikutukana stahamili, wakisema wewe huridhiki stahamili, wakisema unajeuri stahamili, wakikutukana we mwanga stahamili, wakisema we mzinifu stahamili. Chochote watakachosema dhidi yako wewe vumilia, vumilia. Lakini msabihi Allah kabla tului shams, kabla jua halijachomoza lazima umtukuze Allah, wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijatua we fanya ibada. Mwisho wa aya Allah anasema la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Ndugu yangu katika imani, kwa kidogo ulicho nacho kuna mwingine kiwango kile hana. Kama wewe una nguo sita, kuna mtu hivi sasa ana vazi moja, tena ilo vazi lake analifua kwa wiki mara moja. Baya zaidi, akilifua anajificha pahala mpaka likauke ndo atoke nje. Wapo hawapo? Hivyo yale mavazi yako sita ulionayo, stahamili kwa hayo. Na hata wewe uliye na vazi moja, inawezekana una vazi moja, kuna mtu mwingine hivi sasa anasubiri kwenda jalalani akaokote vitambaa vilivyotupwa ili aweze kujitengenezea vazi la kuvaa. Wapo hawapo? Kama wewe una mlo mmoja kwa siku au una milo miwili kwa siku, unakula asubuhi mchana, au unakula mchana jioni, au unakula asubuhi na jioni, au unakula asubuhi mchana jioni, stahamili kwa hali hiyo, kwa sababu kuna mtu hata mlo mmoja kwake kupata ni dhiki, shida sana. Wako watu wallahi nakuambia, katika dunia hii ili kupata shilingi 10, shilingi ngapi? Ambayo ukienda nayo dukani huwezi ukaja na unga, huwezi ukaja na mafuta, angalau robo huwezi kupata. Lakini kuna mtu kupata shilingi 10 kwake ni shida. Wewe una biashara yako, pengine hupati wateja kwa mtazamo unaotaka wewe, kwamba bwana, mimi nikiuza napata kiasi kidogo, nahitaji kingi zaidi. Stahamili kwanza kwa hicho, endelea kumwabudu Allah, endelea kufanya ibada, kwa sababu kuna mtu toka alipofungua biashara imeoza dukani na hapati mteja. Wako hawako? Vumilia kwa ulicho nacho. Kama mume uliye naye wewe, kama mume uliye naye hana uwezo wa kukukidhia mahitaji yako, akitoka anapata kidogo, hicho kidogo anacholeta stahamili kwacho, kwa sababu kuna mtu hata yule mume wa kumtafutia hana. Kuna wanawake hivi sasa wanapambana, anapambana kutafuta maisha, anapambana kutafuta atiwe mimba, pia anapambana kutafuta riziki ya kula. Wapo hawapo? Stahamili kwa ulicho nacho, kwa sababu Allah anakupa kinachokufaa, kile alichokupa kinakustahili. Kwa hiyo stahamili kwa hicho, usije ukahurika na ukaja kumkufuru Mola wako bure kwa sababu tu unaona ulichonacho ni kidogo. Wallahi ndugu zanguni, nikupeni kisa kimoja. Nikupeni kisa cha Nabii Isa alayhi salam na baadhi ya wanafunzi wake. Nabii Isa alishikamana na mmoja katika wanafunzi wake, wakaenda katika harakati za kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kama mnavyojua, Nabii Isa alikuwa hana makazi. Ni nabii ambaye alizaliwa Falastini, ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Baitul Lahma, Wakristo wanaita Bethlehem. Hivi sasa inaitwa Falastini, ambako hivi sasa machafuko ni mengi, Mayahudi wanaendelea kufanya vurugu, Allah awalani. Nabii Isa alikuwa yeye hakuacha nyumba pale, Hakuacha nyumba na wala hakuna kaburi lake pale, kwa sababu wanadai kwamba Nabii Isa kafia hapo na kaburi lake liko hapo. Hapana, historia sahihi inasema alizaliwa hapo, lakini Nabii Isa bado hajafa, alipandishwa na Allah na atarudi, na ipo siku atakuja, ataoa, atazaa na atakufa. Tuseme insha Allah. Ndugu zangu katika imani, Nabii Isa alishikamana na moja katika wafuasi wake akaenda katika harakati. Walipotoka wakaweka mikate, wakaweka mikate mitatu. Mikate ile ilikuwa kama posho ya njiani, chakula njiani. Walipotoka wakafika pahala, walipofika pahala wakahisi njaa, wakaangalia mkate wa kwanza upo, mkate wa pili upo, lakini mkate wa tatu haupo. Kumbe hili jamaa limeshakula bila kumwambia bosi wake ambaye ni kiongozi wake Nabii Isa. Mfuasi wake akapekenya mkate mwenyewe. Baada ya kula mkate, walipofika sehemu ya kambi kwa ajili ya kula, wakakuta mkate mmoja ni pungufu. Nabii Isa akauliza, man akala khubzan thalitha, nani aliyekula mkate wa tatu? Yule jamaa akasema, wallahi billahi ma akaltu, na hapa mimi sijala na wala sijui nani amekula. Nabii Isa akasema isiwe kesi, twende. Wakaenda wakafika pahala, Nabii Isa akashika paa, ghazal. Unajua ghazal, paa, mnyama paa yule mnyama ambaye anafanania kondoo, mbuzi si mbuzi, kondoo si kondoo, mzuri sana. Sasa walipofika, Nabii Isa alipomkamata yule mnyama, wakamtengeneza vizuri, wakamchoma, wakawasha moto, wakamchoma yule mnyama. Baada ya kumchoma yule mnyama, wanataka kula, wanataka kula. Nabii Isa akamwambia stop, man akala khubzan thalitha, nani aliyekula mkate wa tatu? Akasema wallahi billahi ma akaltu, wallahi billahi mimi sijala na sijui nani amekula. Nabii Isa akampiga yule paa kofi kidogo hivi, akamgonga hivi, yule paa akarudi tena mzima, akaenda. Yaani mnyama ameshakamatwa, akachinjwa, akachomwa, ameiva vizuri, wanataka waanze kumnofoa. Nabii Isa akamrudisha hai, mnyama anaenda zake. Unarudisha mnyama, sisi tuna njaa zetu. Bwana niambie, nani kala mkate wa tatu? Huu ni muujiza huu. Tena nakuapia, nakuapia kwa yule aliyekuonyesha huu muujiza. Man akala khubzan thalitha, nani kala mkate wa tatu? Jamaa likasema mimi sijui na wala sijala. Lishakula lakini bado linakataa. Haya, wakaendelea na safari. Walipofika njiani wakakuta kuna bahari, hakuvukiki, hakuna mtumbwi, hakuna boti, hakuna meli, hata daraja hamna. Jamaa akawa anamuuliza, bwana, huku tunaenda wapi? Hakuna njia. Kaambia wewe tulia wewe, mimi nabii, nifuate. Wakaingia kwenye maji, wakatembea kwenye maji na miguu, wakawa wanatembea tu kama wanavyotembea ardhini. Nabii Isa akamwambia, walladhi yaraka hadhihi muujiza, na kuwapia kwa yule aliyekuonyesha huu muujiza. Man akala khubzan thalitha, nani aliyekula mkate wa tatu? Jamaa akasema, wallahi billahi tallahi ma akaltu, mimi sijala. Na ile jamaa aliogopi kwamba hata nikikataa nitazama baharini, naendelea kung'ang'ania tu, sijala sijala. Nabii Isa akasema isiwe kesi, twende na safari. Walipofika baada ya kuvuka bahari lile, wakatembea mbele, wakakuta milima, wakakuta milima mitatu ya dhahabu. Yule jamaa akasema, Nabii, ona mali haya bwana, tuchukue turudi zetu bwana. Nabii Isa akamwambia, usiwe na wasiwasi, mlima wa kwanza wa kwangu, mlima wa pili wa kwako, mlima wa tatu ni yule aliyekula mkate ambaye mimi na wewe hatumjui. Akasema, wallahi ana akaltu, mimi ndo nilikula huo mkate, kwa hiyo ni wangu huo mlima. La ilaha Muhammadun. Nabii Isa akamtazama akasema, la tatbani, usinifuate, usinifuate tena, kwa sababu kwenye kifua chako umejawa na tamaa, umejawa na tamaa, yani huna hofu ya Allah. Tamaa ndizo ambazo zinakufanya wewe unadhulumu, unakula mali ambayo hujaridhiwa kula kwa sababu ya tamaa. Tamaa inamfanya leo yupo hapa mwanamke, una shilingi yako 300, Unashindwa kutosheka na 300 ulionayo. Nenda dukani kanunue bidhaa zinazotoshana na pesa hizo. Unashindwa, lakini wewe kwa tamaa ulizonazo unamwambia Safaricom, naomba nifulizie. Tamaa hizo, tosheka na ulichonacho. Tena Safaricom ni riba, anakufulizia, matokeo yake anakutia madhambi. Kwa kutokuridhika na kutokutosheka na ulichoruzukiwa, ndo kuna wafanya wengi katika wanawake wawaone waume walionao hawafai, bora wale waume ambao wako nje. Ndio inafika hatua, kwa kuwa umemwona mwanamume mwingine barabarani amejenga, unaanza kumlaumu mume wako na kumtupia maneno ya mafumbo, kwa sababu umeona mwenzake amejenga, yeye hajajenga bado, Allah hajamfungulia. Tosheka ulicho nacho. Sasa hawa, tazama alichokipata huyu bwana baada ya kula mkate na akakataa, na kwenye moyo wake, kwa kuwa alikuwa amebeba tamaa, alikuwa amevaliwa na tamaa, akashindwa kuridhika na kidogo, kwa sababu ule mkate ilikuwa inabidi kila mmoja apate mkate mmoja na nusu. Yeye akaona atangulie kwanza kula mzima, ili akipewa mwingine awe ameshapata miwili. Tamaa, akashindwa kutosheka na mkate mmoja na nusu. Sasa ilifika hatua Nabii Isa akamwacha. Jamaa atabebaje mali, dhahabu, milima mitatu, atawezaje kubeba mwenyewe? Akaona isiwe kesi. Jamaa akakaa pale, ghafla wakaja watu watatu. Kaambia, bwana mimi nina hizi mali ni za kwangu, chukueni hizi dhahabu nibebeeni twende mjini. Tukifika mjini nitakwenda kuwalipa ujira wenu. Wale pia wakajawa na tamaa. Wakajawa na nini? Na tamaa. Da, yaani mali yote hii si tukalipwe tu. Na huyu ni mmoja si watatu. Bwana tupige tuue alafu tuchukue amani. Lakini akamwambia, bwana sisi tuna njaa. Nenda katuletee chakula tule tushibe ili tuweze kubeba haya mali tupeleke mjini. Jamaa alipokuja kutengeneza chakula akakumbuka, wale jamani watatu pengine tulikuwa tumeshabadilisha mawazo. Akachukua sumu akanyunyizia kwenye chakula kwamba wakila wafe. Wale jamaa pia wameshapanga, akija huyu jamaa tumpige rungu hafe, tuchukue mali. Jamaa anakuja na chakula kile akiwa na furaha kwamba hata kama wakinigeuka sitakuwa ameshashiba. Kwa hiyo muda wao wa kuishi utakuwa mdogo sana, maana ndani ya tumbo yao tayari sumu itakuwa inafanya kazi. Anakuja na chakula, alipotua tu akampiga jamaa akafa. Wale wakaona isiwe kesi, tule chakula alafu tukishamaliza tuchukue mzigo tuondoke. Na wenyewe wakapekenya wakapekenya wakapekenya. Baada ya kula kila mtu mapovu mdomoni, wote wakafa, mali kabaki. Hii ndio dunia. Usipotosheka na ulichonacho na kile kidogo ulichonacho utakiacha na utakwenda. Wangapi wamepita kwenye hii dunia? Wengi sana. Wengi wamepita kwenye hii dunia. Historia tu ya mji huu au historia ya kata hii, waliokuwepo si hawa ambao wapo hivi sasa. Uongo kweli? Hivyo basi, kwa uwezo wake Allah na wahusia, na naomba Allah ajalie maneno yangu haya yakakiti kwenye vilindi vya nyoyo zenu ili muweze kuyafanyia kazi. Sio nyinyi tu pamoja na mimi na wale wote ambao watakaopata ujumbe huu. Kwa hapa nistopie hapa ili tuingie katika dua yetu ya leo, maana tuliahidiana kumwomba Allah tufungulie milango ya riziki.